Ya msimu huu, raundi ambayo mpaka sasa timu zimecheza mechi tofauti tofauti, lakini kwa hawa hii leo wanakwenda kutoana kijasho. Wapo tayari kuipambania nembo yao, wapo tayari kuweza kuzisaka alama tatu, wapo tayari kuweza kujiweka nafasi nzuri kabisa. Wamekwenda kutumia mfumo wa 4-3-3, Mustafa Udora akisaidiwa na Peter Njama, na upande wao William Muluya amekwenda kuamini kikosi cha 4-3-3. Sespitiano Sebastian Wekesa wa zaidi ya miaka 12, na papo hapo anapuliza kipenga kuashiria ndio mwanzo ngoma ya Lake Maua. FC Talanta yupo nyumbani akimwalika Kariobangi Sharks kutoka uwanja wa Kenyatta, kaunti ya Machakos, raundi ya 8 ligi kuu taifa la Kenya. Naletwa nane huko uzuri, anatoka na ukosa, bado anao Talanta. Tafuta mguu, anaileta ndani, piga nje mwenyewe. Keith Mbali anaileta ndani, kichwa go chuma mekula nguzo katoka, meshtukiza, piga mtambaa panya,
Mzuri Keith Mbali kwa mipira ya kuleta krosi, na alikuwa anajaribu kuangalia
ameingia kwenye sambusa, unapigwa mrefu ule, umefika kwake Emmanuel Osoro, lakini alikuwa ameotea tayari, offside ile. Line 1 yupo makini kweli kweli, Elizabeth Njoroge
kweli kabisa, ameipata vizuri, good call. Wakati ambapo Emmanuel Osoro positioning yake nadhani kwamba anaweza akasema za uchezaji wao
mikato uzuri. Osoro sasa anaenda pembeni kwake Alex Kipruto. Kipruto Alex! Alex Kipruto anaweka goli la kwanza la mchezo siku ya leo. Anakwenda kupiga goti, anashukuru. Goli lake la kwanza ndani ya uzo Talanta. Goli lake la kwanza msimu huu, lakini goli la 4 kwa jumla kwa Talanta. Osoro akawa na kazi moja tu, kule kule alipoondoka Fredrick Alusula akaandaliwa pasi. Ndiyo kweli Alusula anapanda, lakini pia kukaba atahitaji kuhusika pakubwa. Amepiga katikati ya miguu yake Sespitianos Sebastian Wekesa katika mchezo wa leo. Unaweza ukasema ile kwa anajua hatari yake Keith Mbali the Magician, kayari kuweza kumtega tu.
ndio, lakini pia haikuwa na uzito wowote ule.
Kai Pancho la Maushil, mpira umetoka nje, jaribu kwenda kuanza haraka, lakini papo hapo Chief Stephen Rimba nasema 45 za kwanza na zile mbili za ziada zimekatika au zimetamatika. Alex Kipruto unaweza ukasema kuingia kwa Bernard Jairo, na papo hapo Stephen Rimba anasema ngoma ianze, ngoma itambae. Karibu sana popote pale ulipo, matangazo ya moja kwa moja kutoka uwanja wa Kenyatta, kaunti ya Machakos, msimu mwaka 2024 mwaka 2025. Yupo mbele goli moja Talanta. Keith Mbali anakula njano kumchezea visivyo Enoch Machaka Momanyi. Alikuwa ameondoka uzuri, lakini alimclamp ile, kamkanyaga kabisa, weka clutch ile kwa lugha ya mtaani. Alex Juma Keke, Michael Jairo anaupiga mrefu, anatoka Bernard. Nyota wa zamani wa Mathare United na Kariobangi Sharks Youth vile vile. Kwake Enoch Machaka Momanyi, Ian Omondi tena 1-2. Lakini Nambua tayari alikuwa amezidi, lakini pia vile vile ameipaisha mpira ule au ameupaisha. Aliyechelewa kuweza kuachilia Enoch Momanyi.
Alichelewa ndio, lakini kwa asilimia fulani Alex Kipruto pia alikuwepo.
Uzuri. Keith Mbali inakula nguzo, bado anao Victor Ngume anajitafuta. Ngume alikuwa yupo chini, lakini hapo hapo chini akausukuma tu ule mpira ukapita ukenda kwenye nyavu. Reaction yao ilikuwa juu, safu yake ndio iliruhusu, ilikuwa katikati yao pale, walipambania kutoka chini. Ngume licha alikuwa amevutwa, lakini bado Alipata nafasi ya kusukuma tule mpira ukenda kwenye nyavu. Victor Ngume anarudisha mchezoni.
Mlinda lango ambaye aliweza
Tafutwa Ngume. Ngume pambana nao Victor Ngume analetwa ndani, au chuma. Peter Jao pakosa. Idi amekwenda chini, nothing.
Njawa akapatikana kwenye eneo, ndio akajaribu kuwachenga na akawalemea, cross ikafika. Njawa akajaribu kujibu, lakini akawa basi mpira umekwenda kwa kasi zaidi ya yeye.
Anainuliwa kidogo kwake Paul Jao Amerika. Amekwenda chini. Amekataa Rimba. Michael Jairo anambia nyanyuka wewe.
Alicheza vizuri kabisa kumtafuta Njawa, lakini Njawa
Kwake Osiago Leon Levitt. Tafuta mguu wa kulia na ileta ndani huku. Mchezo na kichwa na Ian Mundi. Wamegongana na midelango wake. Steven Rimba anasema subiri wauguzi wanaitwa. Amegonga kichwa. Michael Jairo wanakata kiu. Jua nao limechomoza kweli. Iletwa ndani uzuri. Michael Jairo katika harakati ya kuondoa alipigwa ngumi na nyuma. Mustafa Odor, lack of communication unaweza kusema, lakini pia safety first. Anaulizwa aliokupa ruhusa kuja mchezoni nani, na mimi sikukuashiria. Anakula kadi ya njano Michael Jairo. Anasema hakupewa nafasi au ruhusa kuweza kuingia. Na papo hapo Afande Steven Rimba, umri wa miaka 32, amesema enough is enough for today. Imetamatika. Ndivyo hali ilivyokuwa. Timu zote mbili hazina budi bali kuweza kuridhika na alama moja. Victor Ngume ndio alisawazisha mambo Machakos Kenyatta Stadium. Talanta goli 1, Kariobangi Sharks 1. Umekuwa na kijana chipukizi Elijah Momanyi, mimi ni Beke za kupitika Ali Salim. Till next time, goodbye.